الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على هذا النبي الممجد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أولا أوصي وأوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل wa taatihi fi ula. Ayuha al-ikhwa al-karim, nichukue fursa hii sambamba na kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu suala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani kumcha Allahu subhanahu wa taala huu ndio wasia ambao kwamba inatakikana kuhusiana tunapokutana pahala tunapokutana, wasia ambao ni wa kuambizana au kijiti cha kupokezana ni kijiti cha wasia wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatutangazia ya kwamba watu ambao watakaoshikamana na ibada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio ambao watakaokuwa wamefaulu. Allahumma ja'alna minal faizin. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa waja ambao watakaofaulu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratu Naba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamefaulu waja ambao wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini suala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala namna lilivyopambiwa na namna lilivyopewa, kwamba nafasi hii imepewa kipaumbele kwa wale wasomi sana, kwamba watu ambao wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu ambao wenye hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika ukweli wa waja wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hawa hawa wanaoitwa wanazuoni. Hawa ndio ambao wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao wana taarifa ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanamjua vile ambavyo inavyotakikana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha pia hata katika maneno yake ambayo ameyaeleza Rasuli sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Qudsi, anasema i'rifuni kabla an ta'buduni, nijuani kwanza kisha baada ya hapo mniabudu. Bimaana suala la kusoma kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni aula zaidi, kwamba tukamsoma alafu tukamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani na anatakiwa kufanyiwa nini, kwamba ikiwa kama tutatambua ni nini anatakiwa kufanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndipo pale ambapo tutaingiza mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kama haukumjua yeye ni nani. Ikiwa utamtambua bimaana kwa neema ambazo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuonekana utakuwa unamshukuru kwa kubihadisia zile neema ambazo amekuneemesha, lakini itatakikana umkumbuke kwa zile neema ambazo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uweze kumshukuru na uweze kumpenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwako ndiko kushukuru. Na ukiacha kuzielezea neema za Allah ambazo amekuneemesha, kwamba kinyume chake wewe unakufuru, hauna neema ambazo amekuneemesha Allah, kwamba kule kuzisimulia kwamba Mwenyezi Mungu mimi amenijalia kuwa ni mtu mwenye mikono miwili, ni kuonesha kwamba unashukuru mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyokuneemesha. Na si hivyo tu, kwamba neema unazo nyingi ambazo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekuneemesha una miguu miwili, kusema kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa ni waja ambao wenye kumiliki neema ya miguu miwili, ni kuonesha kwamba unapozielezea neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuonesha unamshukuru na unamkumbuka. Basi ikiwa unazikumbuka neema ambazo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jijenge kwa mapenzi ya kumpenda, kwani hiyo ni neema ambayo amekupendelea na kukuneemesha wewe. Wapo watu ambao amewanyima neema hiyo, amewanyima neema za miguu na hawa ni viwete, amewanyima neema za macho za kuona, lakini Mwenyezi Mungu amekuneemesha wewe, kwamba watu wapo ambao wanashikwa mikono tu, kwamba hawajui wanakoelekea, kwamba hawaoni sehemu wanakokwenda. Lakini si hivyo tu, wewe umeneemeshwa neema ya kusikia. Hii ni neema ambayo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawajui kusikia, hawajawahi kusikia, kwamba wao hao tunawaita kwa jina jingine ni viziwi. Lakini Mwenyezi Mungu amekuneemesha neema ya mdomo. Neema ya mdomo ni neema ambayo ukiitumia vizuri, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea, man dhamana li ma baina shafataini faqad udkhila aljanna. Lakini akaja akaeleza kwamba yeyote atakayenihifadhia mimi kilichomo kati ya taya mbili, basi huyo mimi nimemdhaminia pepo. Kwamba ulimi akauhifadhi vizuri na kusema yale ambayo yanayochukiza, na akajiepusha na kusema yale machafu ambayo yanapelekea kumpelekea yeye kwenda kuingia kwenye adhabu za kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hivyo basi, ndugu zangu, haya yote ni kuonesha kwamba nilikuwa nakumbushia watu waweze kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na wazikumbuke neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na kumtakia rahma na amani zimwendee kipenzi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ndio ambaye amefanya sisi tukastarabika, tukawa na ustaarabu. Huyu ndio yule ambaye ametangaza katika mwenendo wake kwamba jaa bidini lislamia, amekuja na dini ya Uislamu, dini ambayo la yakbalu yawma alqiyaman dinan ghairahu illa alislam. Hakuna dini yoyote itakayokubalika siku ya Kiyama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa dini ya Uislamu. Na hii ni kuonesha Uislamu kwamba huu ndio ambao umekuja ukaleta ustaarabu katika ulimwengu huu, lakini pia hata katika uzazi wanapojifungua wale mama zetu kutuleta duniani, sisi tunaletwa tukiwa tuko kwenye dini ya Uislamu. Sisi tunaletwa tukija duniani, tunaletwa tukiwa katika umbile la dini ya Uislamu. Kullu mauludun yuladu ala alfitra alislam, kwamba kila kinachozaliwa kinazaliwa katika umbile la Uislamu. Sasa imma abewahu, ima wazazi wake sasa wamgeuze kwenda sehemu nyingine, au wampeleke sehemu ambayo ni dini nyingine na tofauti na hiyo. Sasa hili ni jukumu la wazazi, lakini kila kinachozaliwa kinazaliwa kikiwa Kiislamu. Nikuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuletea ustaarabu ambao hivi sasa tunaneemeka nao, lakini amekuja na neema ambazo kwamba watu walikuwa wakiabudu masanamu wazi wazi, akayapigania haya, Lakini watu walikuwa wakizika mabinti zao wakiwa hai. Lakini si hivyo tu kwamba wanawake walikuwa hawana haki ya kurithi, isipokuwa wao walikuwa na haki ya kurithiwa. Lakini haya alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu, kwamba haya yaliondoshwa na mwanamke akapewa thamani yake, kwamba ilikuwa kwamba kama ni kaka amefariki ameacha mke, basi familia ile ile watateuana na kisha baada ya hapo waweze kurithishana, yule mama aweze kuendelea kuishi kwenye familia ile. Lakini Uislamu ulivyokuja, Uislamu umekuja kuyapambanua haya, na kisha baada ya hapo mwanamke akawa na haki zake na thamani yake pia. Lakini walikuwa wakizikwa watoto wakiwa hai. Uislamu ulivyokuja umekuja kuyapambanua haya, na kisha baada ya hapo watu wakawaacha. Lau ingelikuwa mpaka hivi leo watu wanazikwa, sidhani kama kungelikuwa na bidhaa yoyote inayoendelea kupatikanika, kwa sababu kama kiwanda kinazikwa, sidhani kama kutakuwa na bidhaa yoyote itakayokuwa inaendelea tena. Kwa hiyo kwamba walipokuwa kabla ya Uislamu, kwamba wakisikia mama amejifungua binti wa kike, basi baba huwa uso wake unabadilika kuwa mweusi kwa kukasirishwa na kitendo cha kupata mtoto wa kike. Lakini Uislamu ulivyokuja umekuja kuweka taratibu na kwamba hao nao wana haki zao za kuendelea kuishi katika maisha ya kiulimwengu wa kidunia. Ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba unwani yetu ya leo ya kugusa hutuba yetu, ama al-unwani al-khutbatuna al-yawma, ama hutuba yetu ya leo tutahusiana na suala zima la at-taqwa, kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi dunya, fa inna ad-dunya qad afsada ala ahli naima naimahum. Hii dunia kwamba huwa inawaharibia watu wenye neema zao, kwamba neema zao huharibika, na si hivi tu, haziharibiki hivi hivi. Namna zinavyoharibika kwamba ni mtu anaharibu matendo yake, kwamba anaharibu matendo yake kwa kufuata matamanio ya kidunia na kuacha kufuata matamanio ya kuiandalia nafsi yake namna ya kwenda kukutana na Mola wake. Kwamba ikiwa kama unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautakuwa na pupa ya maisha wala hautakuwa na haraka ya chochote kile, isipokuwa kwako wewe utakuwa na takwa na tawakkul ala Allah, kwamba utakuwa na takwa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na tawakkul ya kutegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ikiwa ni riziki, Allah Subhanahu wa Ta'ala yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku amtakaye pasi na hesabu yoyote. Na hata kule alivyoelezea kwamba ikiwa kweli mtakuwa mnamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mnamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, basi atakuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege. Ndege hawana kazi wala hawana biashara wala hawana maduka, wala hawana maduka, isipokuwa wanapotoka kwenye viota vyao wakiwa kwenye matumbo yao wana njaa, lakini wanaporejea wanarejea matumbo yao yakiwa yameshiba. Kwa hiyo hata sisi Mwenyezi Mungu anatukumbusha ya kwamba ikiwa sisi tutakuwa tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, basi ataturuzuku kama anavyowaruzuku ndege. Fikiria ndugu yangu kwamba ikiwa kama riziki yako ipo ni ipo tu, kwamba kama riziki yako ni ipo ni ipo tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana li nafsin lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha, haitokufa nafsi ya mtu yoyote, haitokufa nafsi ya mtu yoyote Isipokuwa mpaka pale ambapo itakamilisha riziki ambayo ameiandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa riziki yako Mwenyezi Mungu alikuandikia kwamba utakula ndani ya miaka 20, kwamba itakapofika ile miaka 20 na ile riziki yako ambayo kama alikadiria ni kilo 500 utakula au ni kilo 1000 utakula, basi zitakapotimia zile kilo 100 ndipo pale pale utakapoondoka katika ulimwengu huu wa kidunia. Kwa hiyo usipate tabu kwamba tambua kama cha mtu ni cha mtu na chako ni chako. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu amemruzuku mtu mwingine, basi isiwe wewe ni sababu ya kukufuru. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na mshukuru kwa sehemu ambayo amekuweka. Kwani ikiwa wewe unapata shilingi 5,000, kuna mtu yeye hapati shilingi 5,000. Kuna mtu anapata milioni 1, lakini kuna mtu anapata 2,000 na anaridhika. Kwa hiyo haya ni maisha. Kwa hiyo usipate tabu kwa kuangalia yule aliyekuwa juu yako, isipokuwa mtizame yule aliyokuwa chini yako ili uweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili uweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ikiwa kama ni masala ya riziki, usimtizame aliyekuzidi, isipokuwa mtizame aliyekuwa chini yako, kwamba wewe unapata 5,000, kuna mtu anapata 500 au kuna mtu anakosa kabisa. Sasa mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hicho ambacho amekuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatuwezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa lazima tumche kwanza, na hatuwezi kumcha isipokuwa tutekeleze zile amri ambazo anazotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzifanye. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusisha sana kwenye suala la ibada, kwamba fanya ibada kisha baada ya hapo tafuta asbabu ya kupata riziki. Tafuta asbabu ya kupata riziki. Kama ni asubuhi, fanya ibada yako baada ya salatu subuhi, andaa kama ni viazi vyako, basi anza kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, subiri watu waje wanunue. Kama ni adhuhuri, basi funga biashara yako, njoo fanya ibada, kisha baada ya hapo rudi kaendelee kutawakul kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku riziki. Na si kana kwamba tunavyosema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku amtakaye, kwamba eti huo umekaa tu umetulizana. Hapana, lazima ujishughulishe ili Mwenyezi Mungu akuruzuku kupitia ile asbabu unayojishughulisha nayo. Kama ni kazi yako ni bodaboda, basi inapofika adhana, inapoadhiniwa, paki bodaboda yako, swali, baada ya swala rudi tena kaendelea kusubiri abiria uweze kubeba. Kama kazi yako wewe ni fundi gereji, inaposikika azana, funga biashara yako, mkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamaliza rudi kaendelee na kazi yako. Wewe kazi yako ni kufyatua tofali, azana inapoadhiniwa njoo uzungumze na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaendelee kutafuta riziki yako. Na usiache ibada kwamba kwa kuwa kazi eti zimekushughulisha au kazi zimekutinga. Kazi zisikutinge ukaacha kufanya ibada, kwa sababu ibada ni nguzo katika muhimili wa maisha yako, lakini pia ni nguzo katika miongoni mwa nguzo za dini. As-salatu imaduddin, kwamba ameeleza Rasuli sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, kwamba swala ndiyo nguzo ya dini. Ndugu zanguni, ikiwa kama hatuswali, kinachofuata faman akamaha faqad akama din, mtu ambaye anaisimamisha ibada kwa kuswali, huyo ndiye mtu ambaye anasimamisha dini au anayepamba Uislamu wake. Faman tarakaha, na yeyote anayeacha ibada, anaacha ushikamano wa kufanya ibada, wa kumtii muumba wake katika ibada, huyu faqad hadama din, hawa ndio wale ambao wanaobomoa dini au Uislamu, kwamba hawana ibada, kwamba hata majina yao ni majina tu kama majina ya Uislamu, lakini hawaendani sawa sawa na majina yao. Kwa hiyo kwa haya tunayokumbushana ndugu zanguni, kwamba tujitahidi kubadilika, kwani kufanya ibada ni wajibu wetu na si wajibu kwamba unawajibishwa uje umfanyie mtu mwingine. Ni wajibu wako kumfanya ibada, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam La kwanza, awalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo ambalo atakaloulizwa mja siku ya Kiyama ni swala. Ndugu zanguni, ni swala. Kwa hiyo lazima tumuogope Allah katika ibada, lakini pia tunaposikia wito wake tuweze kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusije tukabaki tu, kwa sababu haya maisha ni safari ya kupita. Hatujui wewe na mimi tumebakiza saa ngapi, tumebakiza dakika ngapi, tumebakiza masiku mangapi kuendelea kusurvive katika maisha ya kidunia. Fa innal mauta yati baghtatan, kwa sababu maisha yanakuja, mauti namna yanavyokuja yanakuja ilikuwa ni ghafla, hayana maandalizi yoyote. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Wa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa ba'd, awalan usi wa usikum bi nafsi bi taqwallahi maratan thani fi khutbati thani. Nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu sambamba na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Allah subhanahu wa taala, ndugu zanguni, ndiko kufaulu kwa mwanadamu hapa ulimwenguni mpaka kesho akhira. Allahumma ja'alna minal muflihin, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa waja wenye kufaulu mbele zake. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khalifati nabika ala taqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an baqiyati ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nahdina sirata mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya aziz ya ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum was'aluhu min